Plug7 on the line. Hey, tune in. Take your time. Turn it up. Feel that fire. Every story, every vibe.
So guys, we have another episode. Leo tumeamua tuongelee football. Najua mjaniona mi I've been your camera guy, but hii mambo ya futa nimeamua leo nitokezee. Niwaambie at least one or two something. Ama ni aje maguys?
Yeah. Kwanza hapa ni Timo ama Kinara, fan wa Liverpool, the PL champions. Mnaonanga wanakuanga na the golden badge hapa. Ni hatutakangi show off, that's why hatuna majezi, but anyways, that's my team for today.
Ondigo Brian kama kawaida, wengi wanaitanga Sarayan. Team ni moja, the world champions.
Oh.
Ukiona hii unafaa kuheshimu world champions.
Lakini walipigwa.
Hapo kwa kupigwa tunarudi. Game ilikuwa robbed.
Martin hapa, wengi huniita Mato. Kama kawaida ukiniona jua tu mimi ni Chelsea fan. Timu yako kama sio world champion, huwezi niambia shit.
Tulia mamu. Timu kama haina badge ya gold hapa mbele, tulia mamu, tukuambie venye tunaendelea na mpangilio huu.
Cha tusikize ndovu sasa ndio.
Sawa, cheki, mi ni Maxi, sijasema jina. Team ni kubwa, team ndio tuko kwa table, si ndio tuko juu. Arsenal. Eh?
Kukua kwa table si shida.
Tuko juu. Nani wako juu?
Mnakuanga kwa table tumezaa, lakini you end up being number 2. Season in, season out.
Not this time. Au mtoto ambia juu sahii tuko juu.
Hadi
World War itokee na tusishinde kikombe hapo.
World War ikuje ama ikose, bado ndovu analala namba 2.
Ah, kuna.
Akienda sana that is.
na yo
Na nyinyi mko wapi?
Sisi, mimi acha kwanza niongelelee timu yangu. My team is called a silent move, silent killing team. Liverpool, like if you mngeangalia statistics game za kwanza 10 tulianza vizuri, alafu kutoka game week 10 hadi 20 tukaenda chini, but all in all sahi tuko almost tunarudi UEFA. Actually hadi as I speak now UEFA tunabeba. UEFA tunabeba.
Ati
Hapa anza hadi yeah.
una watching games zote.
UEFA gani hiyo?
UEFA gani hiyo tujaisikia?
UEFA Champions League ni yetu bana. Nani ana opine that?
Literally sijui
Who opines that?
mlibeba hii ligi lini mwisho?
Hebu tukumbushe.
Ligi gani, EPL ama UEFA?
Hii UEFA unasema unabeba sasa hivi.
UEFA tulibeba 2019, 20, yeah, I guess 2019 tukiwa na Tottenham.
Okay.
Yeah, ile time.
Tusidanganyane. Umeangalia side mmeko, unaweza pitia Chelsea, unaweza pitia Real, PSG, Bayern.
Okay. PSG. Yeah. Oh. City.
Unataka kuniambia utatoboa?
Haya, acha nielezee statistics hapa. Liverpool imemake signings mingi sana hii season. Si hiyo ni true?
Yeah.
So by the time tulikuwa tunacheza na Galatasaray, the team haikuwa imeanza kujibuild up. Like our formation was bado haikuwa imeingiana. Unapata mtu kama Kerkez was fumbling, Frimpong and stuff. Watu kama Isak bado wako chini, walikuwa chini. But now we are rising, man. Hapa nothing to opine. Mliona game tulicheza tuliwafunga sijui 6 yenye ilifanya to qualify round of 16. So sahi there's nothing to compare with Galatasaray last time and this time. But just next week I bet tunapatana. Mchuano unakuja.
So nikuulize.
Tutapatana tena. Tukibeba kikombe.
Kikombe tu hiyo tuachie.
kikombe na mwezi beba.
Hiyo hizo tuachie, hizo nne zote ni zetu.
That's a fact. Hamwezi beba.
Quadruple ni zetu.
Unajua Arsenal, watu wa Arsenal hadi hawafai kuongea. Juu hadi FIFA imewaonea huruma.
Hadi nashangaa naongea nini?
Unajua wamewekwa na watoto.
Imetuonea huruma aje, quadruple zote ni zetu.
Wamewekwa huko kwa kina Barcelona huko.
Umeona?
Mnaekwa na watoto mnakuja kuongea penye wanaume wanaongea.
But unaona pia Barca.
Tumewekwa na watoto waje.
Pia Barca itawakeni mkicheza.
Tutulie, nawaambia hii quadruple yote ni zetu.
Acha nikwambie, mimi si fan wa Arsenal but sitadanganyana. Unaona hii game yenu na Leverkusen, mtatoboa.
Yeah.
Mtatoboa toboa, but I bet hambebi anything. Hata mfike finals.
Ambe. Yeah.
Kwa sure.
Hadi Carabao ile yenye iko na pesa kidogo. Ambebi
Ambebi
Me I think
mnaenda
yo, si ya Man City.
mnafaa mngoje Community Shield.
hadi community.
Ngojeni eh?
Ni within time, ni within time to confirm hiyo stuff mnasema hapo mtanishow.
Hadi community shida wewe.
Let's say sikia.
Tukiwa na vikombe zote and then some mtaongea.
Mko na okay, you know, hii project yenu mlianza kuibuild I think 2019. Hiyo ni before tujue mtu kama Enzo Maresca, before nijue mtu kama Cucurella, before nijue mtu kama nani mwingine, Enzo Fernandez akiwa kina Benfica.
Yeah.
Unaona? Huyu Enzo amekuja akawin 2 trophies With Chelsea, akaacha mjamaa kama Declan Rice. I don't know, Declan Rice anawin nini na Arsenal?
Na saa nothing.
Ni with time.
No. Hii project mmeanza kuibuild since before hata nikijoin form 1.
It is time.
Nilikuwa nasikia we are building something.
Football doesn't
What are you building? Niambie.
Ama ni pesa mmelack. You can borrow from Chelsea.
By the
You know you are our brothers from London.
You can never understand.
We can borrow you.
Kumekuwa na signings. Mmesign Rice, Odegaard, Havertz, like Saka.
Wakaongeza Madueke.
Yeah, mkaongeza hata Madueke asaidie Saka. Saka hajafunga hat-trick by the way. Ushaisikia Saka amefunga hat-trick?
He has no trick in his career yet.
Starboy.
But one thing,
Sawa, sawa.
Na Yamal,
Si Saka ndo starboy wetu. Starboy wenu si ni Estevao ama?
Si ni tuko na wengi, hatutegemeangi mmoja.
Currently ni gani, ni gani?
Sawa, nani ako na hat-trick?
Sahi.
Palmer ako na hat-trick.
Palmer amefunga
Yeye ni
Hat-trick ngapi?
4 in first half.
starboy, yeye ni starboy.
Yeah?
Nani?
Yeye ni starboy wenu.
Yeah, Palmer ni starboy wetu msee.
Yeah, Palmer is our star boy.
At the end of the day amefunga 4 goals in the imagine akwe mwingine ashaifanya hivyo.
Ah, usiambiwe lakini.
Sasa kama tunaongelea basi Saka wetu, si basi ni wataji wetu wenye wako na hat-trick kama.
Yeah, ni wakali, still ni wakali. Actually hadi usiambiwe pia Gyökeres ni mkali, si ndio?
Gyökeres?
Jesus.
Gyökeres ako juu.
Gyökeres alikuwa mkali akiwa Sporting, lakini Arsenal.
No, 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 no. Yeah. Na sasa hiyo
But sahi actually hadi ako na bao mingi kuliko watu wengi wenu wengi.
Wenu.
Hadi ako na bao mingi kuliko Joao Pedro sahi.
okay, tuongee ukweli. Moja pekee. I think amemshinda na moja.
Bao moja.
It doesn't matter, but even though, yeah.
But amewashinda.
So nani?
Anafunga nani? Anafunga nani? Mimi naona tu anavaa mask time anapatana na Leeds, sijui Sheffield, ndo tu atavaa mask. Umeona Joao Pedro atavaa mask akipatana na Live, City, any team atavaa mask.
PSG
Yeah.
Wenu lazima avae mask akipatana na Leeds. Hii ni mask gani wewe?
But hadi hao hakuna kitu.
akiona wall.
Gani?
But hadi hao hakuna kitu wanabeba.
No, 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 no.
Unaona?
Cheki.
Unajua Chelsea walikuwa na ile kiburi ya maybe because wamechukua sasa ile Club World Cup, sasa wanaona sasa wao wanabeba kila kitu. Actually I had sasa ndio wako na the most signings this season. Mmebuy hadi kina Acheampong, George wanafanana kadhalika.
Okay.
Acheampong tumenunua wapi?
But yeah.
Acheampong is a boy from our academy.
Mko na haina shida, mko na hadi nani Hato, mko na Estevao, but still nothing in
Okay.
Nothing.
progress.
Sawa, sawa, sawa.
Actually mi hadi mtu anaweza sasa mtu
Wana build nothing.
Unaweza?
Relax.
tunaweza feel ako na game Joao Pedro.
Ehe.
Actually Joao Pedro amekuwa na impact na Estevao amekuwa na impact.
Okay.
But some of the players I feel like now I'm not talking out of hatred.
Ehe. Ehe.
Na feel like nyinyi mmebuy watu wengi sana mwenye ni unnecessary.
Sawa. Okay.
Yeah, see like a person like Cucurella anabenchiwa tu ndio hata waingie.
Ehe.
Alafu mnatoa mtu kama Fofana mnaweka Acheampong.
Ehe.
What the fuck?
Relax nikwambie kitu.
That's the only problem you are doing in the
Cucurella is not being benched for Hato to aingie game. Hato alikuwa hapo backup wa Cucurella. Like for now, Cucurella si ako na injury, although amerudi training.
Yeah.
So hapo ndio sasa mtu kama Hato anapo pin kusaidia. Si ati tulileta Hato from Ajax
First 11.
ili nani atoke.
Nani?
Cucurella.
Cucurella atoke, Hato acheze. Hato ako hapo kama backup wa Cucurella.
But sasa what the problem unafanya, Jorrel Hato akiwa kwenye alikuwa na more gameplay compared to now.
Eh.
Is that true?
Okay. Ni sawa.
It's true. It's a fact.
Umeongea sawa. Umeongea kuhusu signings, si ndio?
Yeah.
Do you know Liverpool wamefanya a massive record signing ile summer?
Yeah, I mean, yetu it is in terms of cash.
Okay. Cash. Okay, let's say.
Na nyinyi ni players numbers.
Unajua huyu kijana ametoka Leverkusen, anaitwa nani huyu?
Yes.
Wirtz. Do you know who defender wa Arsenal? Magalhaes akona more goal contributions than hii kijana. And he is a defender this season.
This season.
Let's check.
Okay.
Season,
And he's a defender yet Germany striker.
Let's check. Na tusidanganyane, huyu jamaa mimi kwangu ni flop. Huyu jamaa ni flop.
Okay.
Niulize mbona?
Niambie.
Huyu jamaa anatokeanga kwa hata by the way, huyu jamaa anatokeanga kwa small matches. Last I checked, sijui huyu jamaa alifanya nini, na si ati haingii game, ako kwa game. He is doing literally nothing.
Okay.
Hapigi assist. Sioni akipiga bao. Kuna zile time ulikuwa unapata anapiga assist leo, after game week moja anapiga, hayuko consistent. Number 2, mkasign Frimpong as your right back.
Sawa.
Si mliuza Arnold.
Yeah.
Do you know Frimpong amecheza as a right back games lesser than venye huyu Szoboszlai amekuja akacheza as a right back more times than huyu Frimpong anafaa acheze hiyo right back.
Unajua hivyo?
Yeah, but unajua kitu, acha nianze na Wirtz because unaonekana we seem to know so much things than the fan himself. Wirtz, kitu yenye Wirtz alifanya, Wirtz alikuja, if you can agree together ni ati German League and English Premier League, they are different. Si ni kweli? That's for a fact. Hiyo ni go away, hiyo ni kupitia, but EPL is tough.
Tough.
Sawa, si ndio?
Okay.
So wakati alikuja ali spend a lot of time to match up with the gameplay. Sasa ndio ilikuwa inamcost. Juu actually if you could look, walikuwa wacheza game ya 3-4-3 if I'm not wrong wakiwa Leverkusen, cause nani, Frimpong alikuwa anacheza akiwa right back, alikuwa anacheza full back. Kama unaweza angalia game. So Wirtz hakuwa ameadapt the gameplay of the team, but since January this year hapo ndipo Wirtz ame shine.
Yeah. Assist yake ya mwisho ilikuwa mwezi gani? Bao yake ya mwisho ilikuwa mwezi gani?
Mabaya ilikuwa tu last month. Sasa tuko March.
Last month.
Tuko March.
Tuko
Tuko March.
We in March.
March.
Yeah,
February yote sijasikia
Last month,
February
huyu jamaa.
February.
amefunga actually.
Against which team?
Mimi sijasikia.
Kuna amefunga na Wolves,
Team gani?
Ehe.
amefunga na I guess ni Leeds. Ah, no. Amecheza na Leeds, Wolves. No matter the team, hadi by the way.
Achia hapo.
Oh, mimi sijaona huyu jamaa February.
Hadi tu compare
Nilikuwa na expect uongee team kama amefunga against Chelsea, Arsenal, Manchester.
Like anapotea.
Mbona unahesabu tu manini, ma Leeds, ma Wolves, team zinaenda relegation.
hiyo time, unaona hiyo time yenye tulikuwa na games kubwa kubwa.
Eh?
Hiyo ndio bado hako ameshika form. But ukiangalia game yetu kuwa kunazo massive za EPL since January ni Arsenal pekee. Hatujapatana na nyinyi bado, hatujapatana na Man U bado, apart from City tulipatana nao juzi, of which tulikuwa tunataka ndio watoe hao watu. So hiyo kitu tulikuwa tunataka
Sema tu mlitandikwa kabaridi.
Hiyo ni uongo.
hiyo ni fact.
Juu hadi sisi, hadi Chelsea tulikuwa tunataka
Mlitandikwa tu.
Cause mlishindwa.
itoe hawa, lakini bado tulitoka na City draw. So huwezi sema mlikuwa mnataka mtoe hawa, ndio maana sasa
Sasa
Ati mlipigwa.
mlipigwa.
Sasa juu ilisha happen.
We.
Though mimi naweza
Sema mlipigwa na ukubali.
hadi kama tulipigwa, by the way, I'm happy for City by the way, tunafana hapa tunataka wachukue kikombe by the way. But even if Liverpool ilipigwa ama stuff, but mnaona Liverpool ikiamua kutengeneza game, tunaunda game.
Na by the way, niko na swali.
Let me tell you a fact. Eh.
Kuna huyu kijana mlimnunuanga. Na si ati ametoka ligi ingine, ametoka EPL na simunangi, kwani aliuzwa tena?
Keke nani?
Isak from Newcastle.
Isak, yeah, tunaona una statistics. Isak ako na injury. Sasa ndio anarudi back to training and I'm expecting some 2 weeks coming. And I even remember ile game yenye nani ali pick up form. Isak alikuja akafunga. The last game alifunga ni game ya Tote.
No. No.
Actually alipata injury akifunga.
No.
Yeah.
Let me tell you the truth.
Kwani
Isak, imagine Ekitike amekuja, umesema something with adapting. Do you know kwani Ekitike aliadapt aje?
Yeah. Let me tell you something.
more than Isak mwenye
Isak, wacha
Mwenye amekuwa hapa.
amekuwa anacheza EPL.
nikuelezee. Wacha nikuelezee, ni sawa. Isak, nani tukibuy nani Ekitike tulikuwa tunabuy as a backup striker because ya ile loss ya Jota. Is it true? Si ndio?
Kweli, kweli.
So akikuja alikuwa anakuja anajua ako na competition. So he had to increase more time kwa training. Kama alikuwa anapiga 2 hours anajua venye atapiga hiyo training. Juu anajua kuna signing. But yeye alikuja before Isak. Si ni kweli?
Aha.
Alikuja 2 weeks before Isak. Juu Isak alikuja the last day of the signing day.
Nakumbuka.
So after Isak amekuja na yeye, naye Isak alikuwa hawasikizani na Eddie Howe wakiwa in Newcastle. So for the all hiyo nini, hiyo season yote yenye tulikuwa break, hiyo international break, si unaelewa hiyo kutoka ligi iishe hadi ianze. Hapo hakuwa anacheza. Na hadi ulikuwa unaona Newcastle hadi game za kwanza kwanza za August hakucheza. So that means alikuwa na off pitch time. Na of course hadi huwezi niambia ati mtu hajakuwa kwa uwanja alafu unasema bado atakuwa on form.
So Timo, unamaanisha huyu jamaa si flop?
I don't mean sisemi Isak ni flop. It's only that hajapata bado enough time. If Isak atashika form, hakuna mtu atamfikia. Labda tu Haaland.
Let me tell you the truth. Cheki, acha nikwambie ukweli.
Labda
Kuna huyu jamaa anaitwa Bryan Mbeumo. Ametoka Brentford amekuja Man U. The same same ako Premier League, but amekuja akaadapt
Man U.
Yeah.
faster.
Yeah.
Huwezi sema ni mambo na Manchester juu before hata walete coach Carrick, huyu jamaa bado alikuwa anafunga.
It seems.
Same case na same case, unaona?
Yeah, but sasa ndio nasema. Same case.
Umesema mambo na Sesko, si ndio? Umesema ameadapt.
Achana na Sesko.
No, Sesko amekuja no, mi si fan wa Man U, but Sesko hizi games zimepita tatu.
No.
By the way, umecheki amefunga.
Yeah. Yeah.
Lazima hata akitoka.
Sasa ndivyo nilikuwa nasema hadi kuhusu Wirtz.
Mbona huyu wenu ame take time kuadapt?
Na amekuwa the same league.
Yeah.
Cause kitu mnasahau, Isak alikuwa EPL sikatai.
Yeah, amekuwa the same league.
Na ukiangalia by the way, kama mnaweza kumbuka statistics vizuri, ndio Isak akuje, bado Newcastle bado Isak alikuwa na injury on the starting of this year, of last year, sorry, 2025 alikuwa na injury. So after amerudi, Newcastle alicheza a little bit time na wakatutoa Newcastle wakatutoa nini? Wakatutoa Carabao final, alafu sasa ndio akarudi tukamaliza ligi. After tumaliza ligi, for all those 4 months Isak hajakuwa akicheza game. Alikuwa off pitch. Off pitch meaning that the player is not playing kabisa, hachezi kabisa. So after amekuja Liverpool, training hakuwa, si unaweza angalia hakuwa anasikizana na Eddie Howe, cause yeye after transfer market transfer window ilifunguliwa, yeye alikuwa anataka ku explore and Liverpool, cause of course Liverpool is the champion, they are the champions.
Na training alikuwa anaenda.
Hadi imagine even nilikuwa nasikia nini, Newcastle ilikuwa anataka Ekitike, wakashindwa kumbuy cause Ekitike alikuwa anataka Liverpool.
Mimi huwezi niambia Liverpool ni champion.
Tusiongee uongo.
Huwezi niambia Liverpool ni champion na walipigwa na Galatasaray.
Hata si hivyo, mi kitu inafanya nione Liverpool mi siwezi rank number 1. The time aliachilia Jurgen Klopp. Jurgen Klopp unajua hakuwa anatumia pesa hivi venye huko anatumia.
Yeah. Is that something for a fact?
Alikuwa anakuja anachukua just imagine anatumia Darwin Núñez, anatumia Sadio Mane, na si na pesa mingi. Salah si pesa mingi, like pesa kidogo. I think mtu anatumia pesa mingi ni Van Dijk, but anabeba ligi na anabeba champion na anang'ang'ana kushindana na Pep Guardiola.
But hiyo okay.
Ona huyu season yake ya kwanza ulikuwa unatumia timu ya nani? Season ya kwanza huko alikuwa anatumia timu ya nani? Si ilikuwa tumia timu ya Klopp.
Klopp, yeah.
Na ndio akabeba nayo ligi.
Yeah, ndio maana alibeba ligi.
Yeah. That's why,
Venye ameanza kuletewa signings wake, mbona anashindwa kuwa coordinate how?
yeah. That's why hiyo nilikuwa nataka tulete kwa topic ya coach. Mambo ya coach nayo ina depend. Umesema mambo ya kuna difference ya Klopp na Slot. Kitu ya kwanza, Klopp alikuwa na nurture talent. Like if you could talk literally time ya Klopp huko the era of 2017, 2018 coming up to 2023 ndio retire. Like alikuwa na sport, ana sport, like ule mchezaji anacheza vizuri. Like kama Mane, unakumbuka game ya Southampton ndio alionanga kaona kijana ni mkali. Game yenye alichukuanga Núñez, Núñez actually alikuwa na alifunganga brace.
Yeah.
Nakumbukanga na alikuwa wa Benfica.
Kumbuka.
Nakumbuka. So hiyo ndio different. But naye na pia tactical nini yake, tactical yake ya formation ni nyingine, ni different. Klopp alikuwa anacheza 4-3-3 sana sana, apart from akimaliza ali improvise 4-2 4-2-1-3 4 4-1-2 4-2-1-3, si ndio? But sasa hii hadi ndio tunatumia. So venye Slot alifanya, Slot after amekuja, ni ukweli, kwanza ali cope up na ile team formation ya Klopp. Kwa nini? Because alikuja akapata the full package. Actually that season after Klopp ameenda, tulisign tu Chiesa. Hakuna mtu tuliuza, hakuna mtu tulinini, hakuna mtu tulibuy apart from Chiesa. So our full first 11 ilikuwa the same same. Na ndio maana tuliwin kikombe. That's true, that's for a fact. But to Slot naweza mtetea hivi. Slot was trying to bring out like he can do more than that because everyone literally knows aliwin hiyo kikombe because ya Klopp. Sasa anataka kutuprove. Anataka kujiprove at the end year anaweza beba kikombe with his own tactics.
But he can't.
Even, but the league is not yet over. That's why I'm namtetea. Cause saa hii so far tumefika tuko saa hii actually if I could say saa hii naweza tetea Slot, saa hii anaanza kuimprove.
Hata kama it's not over.
Even though nimekuwa sometimes ananibo, but siku hizi ameanza kunibamba cause he's still nurturing. Hadi kama yeye anaona tuko chini, anatulize wale ma key players kama Szoboszlai, anasema huyu hadi kama timu yetu iko chini, huyu ndiye anaweza niokoa. That's why unapata Szoboszlai anamshift kutoka right back, anamwambia hebu kuja attack midfielder and a right wing. Juu Salah sometimes ana fumble like stuff. Yeah, he's trying. Let me say he's trying even though his formation, his build up is not coping up with the game.
So mi nikuulize swali. Umetetea hii Liverpool sana.
Yeah.
Na kuna mahali ulisema sema hapo Arsenal kidogo uone wakibeba ligi.
Ah,
What's the reason behind your thought?
Kwa nini Arsenal?
Mbona unaona kama hawa watu
hatuwezi kabisa.
Okay, sawa. Arsenal, mimi naweza sema Arsenal haijakuwa na game mzuri sana offensively than kama set piece. Set piece ni imekuwa ikiokoa. Actually the previous game yenye niliwaona wakicheza na Chelsea, wao walifunga zote out of set pieces.
Yeah, I agree. Yeah.
So hiyo ndio kitu yenye moja Arteta ameivia. But kitu moja nayo inakuanga inapenda kushika Arteta kama mtego ni draw.
Yeah.
Na alafu the second part of the season ama the second phase of the season inaanza kutoka January hapo hivyo, after sasa January to May, hapo hapo ndipo anaanza kuflop. Na sasa saa hii hadi you can see Arsenal ya ikianza season, Arsenal ya saa hii imekuwa ikikaliwa hadi na draw na timu kama Wolves.
Yeah.
Sawa, haina shida, haina
Sasa draw ndio ina cost,
Timu inaenda
shida.
draw ndio ina
relegation.
Sasa utulie.
cost.
Mimi nikiweza kuuliza ni timu gani tumeconcede nayo bao more than two?
Yeah.
Niambie tu.
We are not talking about concede.
Na kushow vile Arteta ako juu, as in yes tutadraw but hatutashinda hivi hivi.
No, okay.
Yeah.
But
Ni timu ni ngoja, ni timu gani zimetushinda hii season?
Team.
Kukushinda.
Hizi
Kutushinda.
Yeah, actually Liverpool is one of them.
Peke
Man U.
Kipekee.
I think yeah.
Liverpool na Man U peke yake. Hizo tu, hakuna ingine game.
Let me
Ah, pia Aston Villa iliwapiga.
Tulikuwa tumewachapa, ngoja.
Aston Villa iliwapiga.
Yeah.
Aston Villa
Oh.
And brother, Maxi,
iliwapiga game ya kwanza, first leg.
Sawa, truth.
acha nikukumbushe. Our I think 204 205 season tuliwin the hiyo Premier League. Do you know until today sisi ndo tuko na hiyo title ya watu wenye wamekuwa scored less goals kwa hiyo season yao ya kubeba kikombe.
There were only
Oh,
Do you know sisi like
15 days.
oh, you take your season.
yeah, less
Eh.
Okay.
see all time kwa Premier League, like hakuna team imeconcede bao
Hakuna timu nyingine.
Kidogo
mingi, like tumeconcede less goals time yenye tumebeba our league, sawa?
But
But
The same na hii year.
also
hawa say time yao yenye sasa ndio wanaona ni kama wanaweza beba.
Na hii.
Imagine wame concede more goals than that we concede our time.
Kweli.
So uko like number 2, kitu mimi naweza fanya nisione watu watabeba. Hamna key man. Hamna. Do you know mimi na mashaji na key man?
Kima.
Keyman
Look at our, acha nikupe example na Manchester City. Time wali win the Champions League plus the Premier League. Nani alikuwa key man? Kevin De Bruyne.
De Bruyne.
Unaona? Walikuwa wanategemea huyu msee, yeah.
Huyu ndiye.
2015 16 ama 16 17 time tulibeba the Premier League, tulikuwa na wa key man. Sawa? Tunaona huyu msee ndo tunategemea, Eden Hazard. Tuna sikia nyinyi filia Liverpool walibeba last season.
Sasa
Si ilikuwa last season?
Salah.
Do you know their key man was Salah tu.
Mohamed Salah.
Huyu jamaa leo tunahitaji bao dakika ya mwisho, Salah tunamtegemea. Tunahitaji bao ya kutupeleka mahali fulani, tunategemea. Nyinyi hamna ule mjamaa.
Sasa reason ya hiyo yote ni juu Arsenal work with teamwork zenye sionangi timu zingine zikifanya nayo.
Okay.
Arsenal tuko na teamwork, as in, si kuna chances mingi zenye si unajua, mimi personally natambua Declan Rice, as in, yes natambua the other players, but Declan Rice ananibambanga
Mbona?
So Declan Rice ndio keyman.
gameplay yake. But tulia, tulia, tulia.
Nikuulize swali.
Yes, kwangu anaweza kuwa keyman, but juu tuna work na teamwork, unapatanga chance yenye ako nayo hivi free, anaweza shoot, anapeana pass ndio ina shoot hiyo.
Teamwork gani? Teamwork gani yenye mimi nikipata kona as a Chelsea fan nienda nategemea Joao Pedro afunge hii kona, mnashika jamaa mnamvuta.
Mnashika.
Hiyo ndo.
Acha kushika peke yake.
Sisi tulikuwa, ngoja, tulikuwa hapo. Kuna time nyinyi mngetutegea hadi Saka.
When?
Mna
When?
Remind me.
kama for example naweza ongelea hii na last season. Saka hadi alivunjwa, si mnakumbuka alivunjwa.
Alipata injury.
Nani alimvunja?
Alipata injury ya mguu kuvunjwa.
What happened?
Alivunjwa against alipata injury wakicheza na timu gani? Ndio umesema tulikuwa tunawavunjia.
What like
Meaning ni Chelsea inavunja. Alipata injury na wakicheza na timu gani?
Mi si umesema ni kuonesha ati vile mna man mark mtu azini. Si ndio nataka
So in short anajaribu kusema
Una
nataka
keyman
relax.
kushow.
wao anatakiwa like ni kama ndiye anavunjwa.
How?
Achana na hiyo.
Ndio mumalize.
Tuambie ukweli.
Anasema
Although si bado sisi kama Arsenal bado tuko juu. Juu tunawake hiyo team work. Vile nilikuwa nasema hadi mjacha nimalize point yangu ya Declan Rice. Anapata chance ya anaweza kuwa free, anaweza shoot. Na hii yote sisi tunajua Rice is the best midfielder. Wewe unataka tuingie huko bado?
Sahi, currently.
sahi.
Saa hizi
Sahi, like sahi.
Sahi sahi.
Nasema 2025 26.
No, sahi, si sahi.
saa hizi ndio hiyo ya.
Sahi, si ni sahi sahi.
25 26.
I
No.
Sahi.
Hiyo ni uongo.
no, I
I totally disagree.
You cannot compare Declan Rice na Moises Caicedo, the best
Who is
Yeah,
sikia mwingine venye
midfielder.
it's true. It's true.
Szoboszlai.
You cannot. You cannot compare that.
kila mtu anasema
You can hadi Szoboszlai ako better than Declan Rice.
Number two. Number two.
Yeah, that's the fact.
Tuseme ukweli. Don't talk as a nani, don't talk as a Arsenal fan. Talk as a football fan.
Fan.
Yeah.
same case as you.
Eh, no.
Unasema Moises Caicedo
Wanaweza shinda
Hiyo naye hata mtu wa Man U, lete mtu wa Man U hapa atakwambia Moises Caicedo.
Unajua anasema Moises Caicedo? Atakubali. Cheki. Don't speak by the way, ni venye siwezi compare Declan Rice na Moises Caicedo. Hao watu ni watu wawili different.
different, yeah. Kwa moja DMF na moja ni C.
Yeah, huyu jamaa in fact hata nikwambie the fact is Declan Rice mkimtoa huko West Ham alikuwa a holding DMF, but venye mlileta Zubimendi ndo sasa amekuwa holding, huyu wenu ameanza kukua box to box.
Yeah.
Caicedo wetu he's holding, holding.
DMF.
Zobo ni creativity.
Listen.
Creativity, my friend. So hakuna siku itaifika uniambie this guy is the best. Kuna Vitinha, my friend. Umecheck game ya Vitinha, like huyu jamaa ndo ako na the most passes so far. Sijui nani amefikia passes za huyu jamaa.
Hakuna.
Ako na good passes. Kama ulicheck the Champions League final last season pekee, inakwambia huyu jamaa is a very good Ona kuna jamaa anaitwa Pedri.
Yeah, yeah.
Huyu jamaa akiwa on form. I'm not a Barcelona fan, but the truth is Pedri, huyu jamaa ako juu. Bellingham. Bellingham sahi akuwe on form, anapita huyu Declan Rice. So hakuna siku itaifika mniambie Declan unless kama hatuna Caicedo.
But kitu naweza mtetea nayo, ndio naweza mtetea mimi ni kwa kipa. Bado na kipa nao umebeba. The only thing ina hold mimi kwangu yenye ina hold Arsenal inaweza wasaidia tu ina the goalkeeper, that keeper is ako top notch. Even though mimi ni fan wa Liverpool, but Raya namrank.
Do you know why that goalkeeper ako juu?
Unajua, tuseme tu kweli. Kama si defense, Raya si kitu.
Yeah. Raya si kitu.
Raya si kitu.
But kuna hii game, hiyo game yenu hiyo game yenu na wao,
Arsenal, Raya ni defense inamuokoa.
Na sisi.
si ati hamngewashinda, but alicontribute sana.
Acha
So who has
Acha kuangalia game moja. Juu kama ni kuangalia game moja, tulete basi nani Robert Sanchez tuangalie game yetu na PSG.
Yeah.
Ona hizo saves alikuwa anafanya hiyo siku.
Hadi Liverpool, hadi Alisson nikimleta hapa hadi muongei.
So kama ni
Alisson alikuwa the best.
Donnarumma is better than Raya two times. Unajua hiyo. Donnarumma is better than Raya two times.
Stopping shots. Ah, at stopping shots. Tusidanganyane.
Kwa sababu gani hawana? Si umesema hapa hatuna, sisi ni defense yetu inatuokoa. The same way sisi tungekuwa hatuna defense bado Raya angeshika, ama hiyo bado mtapinga?
Who has the best same way? Acha nikupe fact. Do you know the Premier League winning team Liverpool 2019 ama ni 2020? Do you know Alisson Becker time alikuwa kwa post? Time alikuwa kwa post. Hapa mbele yake alikuwa na nani? Virgil van Dijk. Hiyo time alikuwa the world's best defender.
By the way, karibu apige Ballon d'Or.
Utaniambiaje Van Dijk mwenyewe that season 2019 hakuna mtu alikuwa dribbled past but only four times the whole season. Imagine ako na 38 games za Premier League, aende acheze Champe, akuje acheze Carabao, acheze FA, lakini amekuwa dribbled past four times.
Yeah.
Hiyo ball itafikia kipa lini?
Only. Tafikia.
Number 2.
Ba sasa nao ukisema hivyo una hype defender wao ni kama ni na pia Magalhaes anauza tu huku bado.
Ni the same na Saliba. Unaona? Hapana,
Saliba na fumble but tuko na best keeper.
tukiongea
Best keeper I will never rank me. I think the best goalkeeper in the world right now is Courtois.
right now, Thibaut Courtois wa nini?
Yeah.
Huyu jamaa
Real Madrid.
Hiyo naweza
Followed by Donnarumma.
defense yake ina fumble, lakini umeona.
Yeah.
Game yenu unaona venye alikuwa anafanya.
watatu watatu mnasema nani au utaweka Sanchez?
Yeah, by the way, actually, we struggled so much to score.
Watatu ni Pickford. You cannot compare Pickford and Raya. How can you compare Pickford and Raya? You can never compare Pickford and
Ah, si hapo ndio nini.
Itabidi mbuy Pickford sasa.
Raya. How?
Nikuuliza swali Maxi. Tulete sahi kuna kipa anaitwa Dubravka wa Burnley. Nimlete Arsenal sahi. Imagine anaweza kuwa the third best goalkeeper in the world.
Yeah.
Juu ya hii defense yenu.
Juu hiyo nayo tumekubali.
So basi defense yako iko strong.
Yeah, mimi defense.
Arsenal has the best defense right now. Wako na the best defense right now. Arsenal.
Sanchez.
Yeah.
Nipelekee Sanchez nyuma ya Saliba na Gabriel Magalhaes. Niambie huyu jamaa atashine.
So that means basi the combination of Saliba and Magalhaes is dope. Ni kali sana season.
Ya mimi sitakataa hiyo iko juu.
Oh, they're the best defenders in currently
Hiyo currently this season.
Currently,
this season.
Yeah.
acha tuseme pairing, center back pairing.
Arsenal has the best defense. Hiyo nayo tumekubali.
What about you? Unasema aje sasa wewe kama fan?
Mimi hawezi nigeuza ati Raya si best goalkeeper.
Okay, now what about the defenders na defenders?
You cannot compare. Maybe Raya unaweza anza kucompare Raya na mtu kama huyu goalkeeper wa Barcelona anaitwa nani?
Mimi personally
Joan Garcia.
Unaweza anza kucompare Raya sasa na mtu kama huyo. You cannot compare Raya na Pickford.
Sensi kwani alitoka?
Hiyo
Nani?
Ule Sensi alikuwa anaitwaje huyu goalkeeper wa Barca?
Oh, Marc ter Stegen.
Yeah.
Yeah, alienda ka team fulani huko sijui ni Getafe walimpeleka on loan. Juu jamaa alikuwa ameisha bana.
Oh.
Unajua tukiangalia hata saa hii talking based on football, football fan, not a team fan. Lamine na anaitwa nani? Goalkeeper wa New
Mani Lammens.
Lammens.
Lammens. Unajua huyo goalkeeper saa hii ako better than Raya. Tuseme tu kweli.
We tuko against Raya. Hiyo tu, hiyo
Man U.
Si, tuseme tu kweli.
tu.
By the Man U is performing so much.
Lammens.
Unaona huyo goalkeeper si ako form?
Yo, yeah, mi kwangu ako juu.
Ako form.
Haya.
So defense si unajua
Na reason mnasema ako form ni juu analetewa shot anashika, mnasema ako form.
unaona Man U hawana defense.
Sasa sikiza. Sikiza. Vile mmesema tu hapa, sitakataa Magalhaes na Saliba wako juu.
The best.
But ingekuwa na hiyo option ya vile nakwambia defense yetu iko chini, mi nakwambia Raya angeshika hizo vitu.
No, I don't agree.
Angekuwa nashikia wapi?
Okay, but me actually kuna game yenye Saliba na Magalhaes wamepata injury na
Angekuwa nashikia wapi?
Na hawakuwa.
actually hawakushindwa. Actually walikuwa na Mosquera, Hincapie na
No, akina
Cheki. Let us not forget who is Arteta. Arteta ni jamaa defensive.
Kama wewe ni msee wa PES, utajua jamaa ni mjamaa anaitwa Haram Football. Like ana pack basi huko nyuma.
Sasa shida ni vikombe.
Vikombe ndo shida.
Shida
Huwezi niambia.
Nimekwambia the same.
Cheki, sikiza vizuri.
Sawa, sawa, nasikia.
Uko na back four, uko na back four vizuri. Sasa hii ni back four yako, sasa umpanga back four. Acha nikupangie the starting hapa nyuma, uko na Saliba, Magalhaes, then uko right back, unarusha kaka jamaa Timber, then left back
Calafiori.
Calafiori.
Hata tusiweke Calafiori.
Calafiori
Tuweke kaka youngster.
Lewis
Skelly.
Skelly, eka huyo. And then making matters worse, uko na holding midfielder akuja kama back five.
Nani,
Zubimendi. Unaniambia hii defense utaipita?
Huwezi
Then ukanyange ball na Rice. Rice arushe moja huko ipate Gyökeres.
Itafute Saka.
So kwani tuko tupanze game ya kupeleka haram football? Hiyo ndo kazi ya Arteta. So tusijifanye hatujui Arteta is more defensive than venye ako. Yeah, hiyo ni ukweli.
Offensive. Yeah, that's
Ndo maana most of his goals ni set piece.
Nilikuwa nasema Mikel Arteta is more of a defensive coach juu hata nimletee, acha nikupatia good, anaona alileta Hincapie, sio? Hincapie mimi sikuwa namtambua, hata sikuwa najua kwa timu gani, but nimeona hapa amekuja ameshine. So ni jamaa ako more of defensive than offensive. So hiyo tunaweza agree. Ndio maana utapata Arsenal kuwafunga ni ngumu.
No, naangukia set piece.
Very, yeah.
Okay, yeah, that's true. That's for a fact. Na sasa ikikam in terms of nini coaches, nani una feel the best coach sahi? Sahi as per right now, leave aside English football.
Unasema Whole world ama as in football yote.
Yeah, Yote sahi kwanza.
Sahi.
Nani una feel is the best coach right now?
The best coach right now.
Yeah.
Honestly mimi nitasema Mourinho.
Sahi.
Nasema but bado wako si ako Benfica.
Sahi. Ako
Sahi unaona ako juu.
Si ako Benfica.
lakini sahi hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa penye yako. Alikuwa sawa ile prime yake.
Na wewe?
Mi sahii naweza sema coach wa PSG.
Enrique. I also
Yeah.
Yeah.
second Enrique.
Yeah.
Yeah, Enrique. Na wewe?
Ako sawa.
Mi wangu si coach, ni interim manager. Manchester United coach Michael Carrick.
Carrick.
By the way, huyu jamaa ako so underrated.
But he's genius.
Amewin I think amedraw only one game. Yeah, si ni juzi juzi.
Ya West Ham. Ya West Ham.
Yeah.
Na ya West Ham.
Hizo zingine zote amekuwa akiwina. Some of them amekuwa akikuja comeback. I think the previous
Mbona bongelee Liam?
Liam
Liam Rosenior, si ati I think nitamput, ni mbaya kusema.
is a good coach actually, but
Okay, in football term, mi ingekuwa ni ningeweka as a Chelsea fan ningechukua Liam. Juu the only team ame lose against ni moja na ni Arsenal. The three times I think. Sawa? But ona Michael Carrick hiyo mara moja tu amepatana na Arsenal, amefind a way kufinish hawa majamaa. So I think it's ni kuhate nikisema ati Liam ako juu kuliko nini. Labda tumpe time.
But Carrick, yeah, but Carrick actually is a genius because hadi venye amekuwa na very different gameplay. Amekuja ameutilize mtu anaitwa sana Mainoo. Mainoo amekuwa na game sana na Bruno na mtu mwingine Cunha.
Yeah.
Cunha is very brilliant player.
Cunha na yeah, na Sesko.
Sesko, by the Sesko is upcoming. Na ndio maana nilikuwa nawaambia hadi ile time ya Liverpool, Sesko is still the same year. Kitu ilikuwa inafanya Sesko asingiane na game ni pia hiyo gameplay. Like unapata ametoka huko Bundesliga, like games huko ni very different na EPL. They are, yeah, like na they are easier, more easier.
Yeah.
Actually tunasema ligi iko karibu labda ya Spain. Spain ndio actual league yao is more a bit tough, but hizi zingine zinakuanga tu ukova kama Bundesliga mnajua tu ni Bayern inabeba, kitu kama France mnajua tu ni PSG, mkienda Turkey ni Galatasaray saa hii nasema like vitu kama hizo.
Yeah.
So even kuangalia player gameplay na kuadapt to team is very essential. Juu naye Sesko akiingiana na hivyo, huyo naye anaenda tu atachipuka actually.
So unadhani kulingana na wewe unadhani nani?
Coach sahi best. Sahi mimi even I second Enrique. Enrique is the best coach right now. Amesaidia sana cause at least ame bring watu kama Vitinha, Doue, watu sikuwa najua Doue, Vitinha, Dembele.
Mtu kama Dembele a flop wa Barcelona to a star.
Hey. Yeah. Hey.
Huyo coach ako sawa.
Na wewe hapo tuwetetea Mourinho sasa wako. Mourinho wako amerudi.
No, like
Juu alipiga Real, ama unajua unaweza sema juu alipiga Real sasa hiyo.
Mi ni hater wa Real, so
Ile ya Real ilikuwa bahati. Juu Real ilikuja akatwanga tena.
But
Na unajua kwa football there is something called luck. So hiyo ya kupiga Real ilikuwa luck.
hiyo ni luck.
Anaongeza Real fan, but ni sawa, mi ni hater wa Real, so
Oh, okay. Yeah, okay. So now what about the all time GOAT? All time sasa.
bado yeye tu.
Coach, all time GOAT coach. Hapo naye tunaenda na Mourinho, nitasupport Mourinho sasa.
I am Jose Mourinho.
Yeah.
Sasa kwa ni nini nafanya mu support Mourinho? Because mimi to me is different. Yeah.
Oh. Tukiangalia Jose Mourinho during his time, actually si alicoach prime time yake, alicoach both Man U na Chelsea na Tottenham.
Tottenham, Tottenham pia.
Na tukiangalia sasa tunaangalia best kwa game yake akiwa Chelsea. Hii
Lazima angetetea timu yake.
Si hapana, si ati natetea timu yangu.
Okay.
Mourinho alikuwa form akiwa Chelsea, si akiwa Man U, si akiwa Tottenham. Time alikuwa Tottenham mimi sikuwa namjua. Time actually amecoach Chelsea mara mbili. Na hizo time zote alikuja Chelsea akawin Champions League. And is the first coach mwenye alibeba Champions League na Chelsea. Si ndio? After nani?
Zi.
Ilikuwa
Haikuwa juu 2012 ndo tulibeba na sikumbuki jina huyo coach, but haikuwa Mourinho.
okay.
Mourinho amekuja tu akabeba Premier League, I think.
Premier League.
Yeah.
Oh. Then second one tulibeba na Thomas.
Yeah, Thomas Tuchel.
So, okay.
Yeah.
So but tukiangalia Mourinho form yake alikuwa best, top notch yake ilikuwa time alikuwa Chelsea.
Yeah, okay.
Yeah. So hapo ndo mimi nilimchukua kama the coach, kama the best coach.
My best coach.
Okay.
Yeah.
Kwani wenyu ni upi?
Mi wangu personally nitasema mi ni hater, but wangu ni Klopp.
Klopp.
Klopp is a dog. Klopp, Klopp, Klopp.
Mbona?
Liverpool.
If not Klopp, actually before Klopp akuje, Liverpool was only known to kubeba tu vikombe tudogo.
Anaongeza.
Actually from ilikaa sana sana, but it took almost a decade ama more than a decade. I might be wrong. Klopp mimi naweza sema aje, a decade before hatukuwa tumebeba EPL. If I might be wrong, but I guess so.
Ni kweli.
After amekuja ndio tulikuwa na hizo changes, 'cause sisi time ya Gerrard, juu Gerrard alikuwa anabeba nini team, ndio tulikuwa beba kitu kama Carabao, tu FA, tu Community Shield, UEFA ndio tukachukua pale 205.
Team.
Unakumbuka the Istanbul
Yeah.
time, unakumbuka?
Akiwa na AC Milan.
AC Milan, yeah. So afterwards mimi niliona something that is so so wild about Klopp after ile ya kunurture small talents, watu kama Bradley. Ukiangalia watu ni watu wa pricing sana. Actually kitu naweza sema hadi ndio maana unasikianga pia Pep akisema kama kuna the toughest coach he has ever faced against ni Klopp, kwa sababu ya hiyo Klopp si only team gameplay yake, but venye tu pia ana pick up players. He likes challenging, anapenda wale players wenye ni challenge. Ukikuja umchallenge, actually hadi game yenye tulichukuanga Salah ni Roma tu ilikuanga inatukalia, akachukua Nunez, as I said, pia the same same way. Mtu kama anaitwaje, Alisson alikuwa pia Roma. So
Au feel kuongelea kule mtu kama nani wa timu yenu?
nani?
Gakpo vile ni flop.
Hatuongeleli currently, but unajua sahi ako flop under the hands of Arne Slot.
Hadi kutoa kiasi, kutoa kitambo.
Ako under flop under the hands of Arne Slot. But akikuja Liverpool kwenye alitoka RB Leipzig kama alitoka, sikumbuki. Alitoka, siwezi kumbuka vizuri that team.
Gakpo.
Gakpo, yeah, it was ilikuwa inaitwa, siwezi kumbuka vizuri.
Si
Mtatuambia hapo kwa comment.
But alikuwa na perform time ya Klopp.
Yeah, but ni Bundesliga, yeah. After amekuja, alikuja akaperform vizuri sana. Mtu mwingine ni Diaz. Diaz alikuwa masterclass. Alitoka Porto, alitoka Porto ama alitoka wapi? Kwenye alitoka alikuja akakuwa star. So that's why every all time I give thumbs up to Klopp. Ametuletea watu kama Mane, Salah, Fabinho. Hadi if nikiwa state hapa mtasema ni kupendelea timu yangu, but
Hebu nikuulize sasa, meaning unajaribu kusema mnachukua Klopp juu alikuwa ameleta players.
yeah, mimi unaona mtu anaweza compare na Klopp, Ferguson.
Good players.
Unaona Ferguson venye alichukuanga Roro akamfanya kuwe star. Juu Roro 2008 ndio star, tumejua that this is the star. Hivyo ndivyo sasa Klopp anafanyanga.
Hiyo sasa inatubring kwa
Unaona hii yako ni kama Uja Klopp alikuwa anafanya aje? Yeye anaona star anaenda anachukua.
Unaona wewe sasa kuja wewe ndio ya challenge. Wewe umekuja ukani challenge. Tumecheza wewe against you. Wewe ukuja ni kuwe mgumu kwangu, I pick you and I make you perfect.
Meaning huyo si mtu wake, haja train huyo. Tunataka mtu ametoa mtu from zero.
But ana Mtu na Trent.
Tuseme mtu kama nani? Mtu kama Tunaona mtu kama Carrick sahi ametoa Kobbie Mainoo from nowhere to somewhere.
Trent. Trent. Na mimi nasema mtu kama Trent Alexander-Arnold. Huyo mguu stand, huyo ni mtu Yeah, huyo ni mtu wa academy.
By the way, ametoka academy.
Mtu kama Bradley sasa hivi penye amefika, huyo ni academy yetu. That's why nasema hivyo. Watu wengine Klopp ananurture hadi wengine hadi kama ni venye anaona aje mtu kama Mane alikuwa Southampton. Hisi akaona huyu kijana ako na potential. That's why alimchukua. Mtu kama Salah hadi kama alikuwa bado ako na game Roma, si hiyo game si hawezi compare na yenye alikuja Liverpool akashine. Si ni kweli?
Kweli.
Yeah, alikuja akanurture. Alafu juu Salah alikuja tu akakuwa wild once.
Mi I think nitachukua Ferguson. Sitaki mi ni hater wa Man U, but at the end of the day huyu jamaa si kuwa hizo enzi, but nimefuatilia history mse. Imagine alitoa Manchester from nothing. Juu alikuja Manchester watu wakaanza kuconsider huyu jamaa anafaa atolewe aende nini, out of nowhere aliwin I think 3 titles zikifuatana hivi, Premier League zikifuatana.
He was a legend though.
Number 2, kitu inafanya mimi na rank huyu jamaa pia ndo amefanya Roro akuwe Roro. So naona ndo amefanya Roro akuwe Roro juu like tusidanganyane.
So you know,
Roro umesema wewe vizuri sana hapa Roro 208. Si alikuwa Manchester under this guy, tusidanganyane.
That's
Amemfanya.
Tukiongelea sasa Roro inamaanisha huyo ndo GOAT wako.
Huyo ndo GOAT. Si GOAT wangu.
Roro is the GOAT.
Yeye ni GOAT wa dunia.
Nakataa sisi, mimi nakataa.
Same.
Hapo na hapo it's another very different subject.
Mbona? Yeah.
Talking about the best coach now na the best player.
Na best player.
So that this is where I draw the line.
Hapo hawapatani.
Yeah.
Mbona?
Kitu mnafaa mjue, kitu yenye mnafaa mjue, Messi na Ronaldo na compare between career and
Nikwambie.
Career.
talent.
Okay.
Messi ni pure talent.
Talent.
Okay.
Hapa hakuna mambo ya career ama stuff ama nini.
Hapo hakuna kushepiwa ama stuff kai.
Okay. Let me ask me, okay. Umesema this guy ako na talent.
Eh.
Messi ako na talent. Do you know kuna mtu alisema talent bila hard work is nothing.
I know.
Do you want to mean Cristiano had no talent? Ndivyo umesema.
But even no, I'm not saying that way.
Umesema aje?
Talent, like pure talent inajileta. Unaona, ushaona game, unaona game ya Messi? Messi, it doesn't push the ball. The ball just roll it. Like ana roll, ana control to the ball. Like ukiona ni kama unaona Yeah, it's so smooth.
Smooth sana.
Video moja.
There's difference between being the best goal scorer and being the GOAT.
The GOAT.
To me, I can admit that Ronaldo is the best goal scorer of all time.
Goal scorer.
Okay.
Goal scorer. But in terms of the best player of the world entirely, I can say it's Messi.
Reason ya GOAT kuwa, reason ya GOAT wenu kukua GOAT ni nini?
Ni nini?
It's doing things unbelievable. Vitu zenye huwezi expect.
Okay.
Kama nini?
Like kumaneuver like 10 defenders midfield.
Yes, okay.
Nani ushaona Ronaldo anafanya hivyo?
Okay, we, tusifike hapo. Let me tell you something.
Cause
No. Umesema he can't. Nilikuwa na watch game ya Al Nassr I think 1 week ago ama ni 2 weeks. This guy alifanya the same thing to 4 defenders at 40 years old. No, let me not forget the step over Ronaldo.
But not okay. Okay.
Anapiga step over tano hivi ashaangusha defender wawili.
I Sikuona hiyo mchuano.
Kweli uongo? Kweli uongo? Number 2. No, hamkuona.
Mimi natetea goat wangu.
Okay, hamkuona, juu hamkushughulika nayo.
Hukuona juu wewe ni fan wa Liverpool.
Nimepatana na a lot of Messi fans. Do you know most of Messi fans wameanza kuwatch Messi after 2022 World Cup? Sijasema nyinyi. No, sijasema juu no.
Not me. Juu umesema most of
Anasema most of them.
I'm speaking
Mtu akisema most haimaanishi kuna difference between most and all.
Sijasema But the fact is, watu wengi nimebishana na wao juu like namuuliza what has he done, juu anakuja ananichapia ako na World Cup.
Not all, most. Ako na World Cup.
So uko
Mimi hata simuoni.
Hiyo tu ndio reason
Hatujaleta hiyo,
no, number 2 reason
watu wengi husema
hatujaleta hiyo kama nini.
mimi nimekwambia acha kuniletea reels, reason nakwambia acha kuniletea reels.
Nyinyi mko nayo. Ana.
Number 1, si kuwatch Ronaldo 208, fact. Si kuwatch Ronaldo 209, but no, but records unapata,
But tunaona facts zao. Ukitaka records unaweza pata sahi.
Unaweza pata.
but records mimi kwangu nitasema Ronaldo.
Nani mkali?
Let me acha nikwambie fact. Juu nyinyi nawaambia mnipee facts, mnaniambia wewe is talent. Acha niwaambie there is no who is the most complete footballer of all time. Look at Ronaldo. Messi bao za kichwa amepiga ngapi? Jamaa no, listen, listen to
Sasa hiyo ni goal scoring.
Goal
my please,
Anarudi tu pale.
scoring was another perspective.
listen to my fact.
Ni goal scoring.
Listen to my fact.
Naendelea.
You are, yeah.
Ulipewa time.
Nani ako na pass technique? Messi ako na who has a better pass technique? No, what is pass technique? Tuanze hapo.
Okay.
What is pass technique?
Oh, fuck define Mimi sijaongea.
No. Define my pass technique.
I just want
Define. No.
No.
Tusiende mbali, tusiende mbali. What is pass technique?
Nataka. I want you to.
Do you know what is pass technique? Kama hujui naweza kwambia. It is passing the ball using different skills and abilities. Sikiza.
Sasa thank you for defining something different.
No. No.
Because you are defining something for my goat.
Sikia. If no, what?
Definition unaonangi Messi is a baller.
What? Nionangi?
Anasemanga best
Messi ana maneuver 10 defender.
Unajua
No.
Actually,
kukua bola si shida. Hadi Jackson is bola.
Kukua bola. Yeah.
Nicolas Jackson wa Chelsea mwenye ako loan Bayern ni
Sikia.
huyu ni
bola.
Yeah.
Chelsea anajua huyu.
Sikiza vizuri sana.
sasa what is Jackson? Jackson mwenye ana hata post sasa.
Sikiza. No.
Kukua bola si
Kelele hapa.
Walai.
shida.
Goat.
Cheki, nataka tuongee facts.
Messi anaweza kuwa bola lakini ni
Hadi Odegaard ni bola.
Cheki,
kama Jackson.
But tunataka tu goat.
nataka tuongee facts. The reason I take Messi hakuwahi cheza Premier League, which is the hardest part. Ronaldo, my guy, amekuja Premier League, ameconquer Premier League, ametoka Premier League ameenda Spain, ameconquer Spain, ametoka Spain ameenda akaconquer Italy.
Okay.
Number 3 and the last one. Sahi ako wapi? Saudi.
Okay.
He is already the goal top scorer. Look at Messi.
Nani at
One thing.
Look at Messi.
40.
Shh, look at Messi. Messi is a one club wonder. He did everything at Barca. After Barca, PSG alifanya nini?
That's why I'm telling you.
Alienda akakuwa flop, sio?
Sawa. Sasa
Na mwenyewe akasema that was his worst season ever as a akatoka hapo akaenda wapi? Inter Miami. Of which Inter Miami you will never,
Of which what?
of which what?
Of which
Sema.
of which Inter Miami
Of which
what?
I will never rank Inter Miami.
There's no problem.
Ushaicheki games za Inter? Ushai watch games za?
But
Hey.
Ushai watch?
Unajua tukianza hapo
Unaona ngavyo tucheza? Have you ever seen Messi?
haya, let me ask you one question before we wrap it up, because hii kitu haiwezi kuwa na nini.
nini?
Hizi isha saa hii itachukua time.
Haya. Who was the main man kutembea Argentina wakati wali win World Cup?
I mean, Angel Di Maria.
You are so wrong.
No, let me tell you something. The only way niliona Messi kwa ile penalty yenye Messi alipiga, nani aliangushwa? Jibu hiyo swali kama uliwatch hiyo game. Nani aliangushwa? Angel Di Maria.
Di Maria, sikatai.
Number 2. When has ever Messi hatuwezi sema ameconquer football juu ya World Cup, because the greatest footballer of all time kwa World Cup is none other than Pele. The greatest footballer kwa UEFA Champions League is Messi.
Yeah, that's true.
The greatest footballer kwa UEFA Nations League is
Thank you.
Relax.
Cristiano. Sikiza.
Nations League, what is fucking is that?
Acha nimalize vizuri.
Okay, thank you, thank you.
Sikiza vizuri. The best player UEFA Champions League atabaki kuwa mmoja, Cristiano. Why? Most assists, most goals, most everything, most hat-tricks.
Yeah.
Number 2,
Even okay, even defense.
Hizi goals zenu umehesabu aje?
Ronaldo is the best, is the only player mwenye
Naweza taka kujua.
Okay.
utamsikia kwa starting 11 ya Premier League, starting 11 ya Spain, starting 11 ya Italy na starting 11 ya Saudi.
Ni sawa, ni sawa. Okay. Okay. Hadi ya Portugal.
Messi ako na no.
Si hadi Portugal
Juu ya
Unajua
anacheza.
Nani?
Si hadi Portugal Ronaldo anacheza ama?
nani?
Na hata na Portugal, UEFA, no, kwa imagine.
Ni sawa. Haya.
Relax.
Okay. Hii kitu let us wrap it up this way. Bado hii debate haijaisha.
Lakini Messi is the GOAT.
Still tunasema like me I say Messi is the GOAT and nyinyi mtatuambia kama mafans kwa comments hapo.
Messi ni goat wa watu wa Inter Miami.
Yeah, but let us wrap it up there.
Who do you think is the GOAT?
We still have got some more time and some more episodes to roll it on. So what we are asking of you is support. Tupeeni comments zenu, mtuambie who's the GOAT. Talk to us about football. Yeah, we still have got a long way and a long journey to go. For this episode, it's episode 3. Tulikuwa tunaongea mambo ya football with my niggas here. So till next time, adios.
Feel that fire. Every story, every vibe. Step in. Something on up. Step in, let the rhythm talk.